Hello, hello guys, welcome to Mejja Levis channel. My name is Kami. Na leo tuko na Sheila na Steve. Well, Sheila alinipigia jana usiku after the drama, akaniambia anataka kupatana na Steve ili Steve aweze kumwambia the way forward. Then I had to call Steve baadaye, but hakuwa sure kama atakuja, but later akaniconfirmia ako available na pia atatokea. So Sheila ana feel ni kama ana feel ako confused cause ajui, she doesn't know where to stand. Hakuwa anaamini that Steve ameoa. But then again pia Steve hajakam clear kama ukweli ameoa ama what's going on. The whole situation is confusing, but tuko na wao wote wawili hapa kwa studio na wamebonda. Yo, I don't know what's happening. Steve, niaje?
Niko poa.
Mbona umebonda hivyo?
Anakuanga tu serious.
Ah, serious. Na nakumbuka the previous days tukishoot umekuwa tu umejam, umejam, umejam. Ah, not kujam actually, kucheka cheka.
Yeah, that's my nature.
Kucheka cheka. Even in serious situations.
Yeah.
We, okay. Baby G, how are you?
Fine.
Ukoaje?
Niko poa.
Uko sure uko sawa? All right, so Steve is here.
Steve, nilikuwa nataka kumuuliza ameamua aje cause I'm confused na kitu ilitokea. So nataka aniambie sasa ameamua aje ndo pia mi nijue venye nitafanya.
But before ajibu, niko na swali kwako Sheila. According to what happened yesterday, do you still believe that Steve hajaoa ama una believe ameoa?
Na believe ameoa sababu si tulikuwa na bibi yake.
So sasa unaamini si propaganda.
Naamini.
And you Steve, what can you say? We wasemaji mwagomba. Aha.
Okay. So I think sifai kuongelea mambo ya maybe mimi kuoa, mimi kutooa, but I think we should just look for the way forward.
By kusema the way forward, what do you mean?
The situation is there.
Uh-huh.
Hatuwezi kataa. Now, how do we go about it after that? So that is the only thing that we should be talking about right now.
Okay, and I think you're the one in the right position kujibu hiyo swali. How do you guys go about it? Sindio?
Yeah, again, when it comes to love, love is not a one way.
Yeah, it's a two-way traffic, of course.
Yeah. So, if I love someone and someone doesn't love me, that love can't work. If someone loves me and I don't give the same back, it still can't work. So, before even I say anything, then I think Sheila can confirm in the first case, is she still in the position ama anaona roho yake? Sababu unajua, okay, kuna mahali nafikanga huwezi fix mtu, unaona, na huwezi force mtu, lakini pia on my side I know I can control everything, but sasa yeye mwenyewe ndio na mi kwa sababu mi nampenda.
Unapenda Sheila?
Yeah, si ati simpendi, mi nampenda na sio uongo ile sa ile ya kusema kwa mdomo. Yeah, mi nampenda kwa roho.
We, Sheila, umesikia your boyfriend venye amesema?
What about bibi yake na watoto? Mi siwezi entertain by the way. Siwezi. First of all hakuniambia, si alinificha. Na ulikuwa pia akikana. So naweza continue aje na yeye, ako na bibi, ako na watoto wawili tena, anasema bado ananipenda.
I think unaweza jibu hiyo swali, honestly I can't.
Unajua kuna mambo zingine nafikanga mahali before mtu akuwe frank na mtu vizuri ama akuwe macho pen na someone, lazima imekuwa amefika kiwango ingine.
Unaona? Huwezi anza tu kitu safari moja na umeshakuwa open fully. Ukuje mwambie mtu mi niko hivi na hivi, niko hivi na hivi. So mahali ukishafikiria, ukishaona hii kitu yenyu kuna mahali inaenda kufika, then yes, now have to be open. Mwambie tu mtu iko hivi na hivi and this is how things are. So are you seeing yourself moving ahead with it or moving forward with it, ama unaona safari yako imefikia hapo?
Okay, kama nimekuelewa venye umesema lazima ujue msee for a certain period of time ndio pia uweze kuunleash who you really are. So mi swali yangu ni for one year that you've dated nyinyi wawili, bado hiyo time ya kuja kumwambia umeoa bado unaona haikuwa imefika ama it was too early bado kumwambia?
One year is too early.
Okay, if naweza kuuliza ulikuwa una expect like kutake time inatoshana aje ndio maybe ukam clean?
Again, it depends with how frequent you interact. Yeah. So, you know, if you're my girlfriend, you don't stay with me, meaning I don't know you. I know your name. And I, on the other side, you still don't know me. You know my name. So you'll only come to know me by the time you'll start being too much close to me to an extent that maybe unaanza kuishi na mimi kidogo kidogo, sababu huwezi sema mtu ni mzuri kama hujaishi na yeye, na huwezi sema mtu ni mbaya kama hujaishi na yeye. Kaa na yeye vizuri, alafu kuje kujua huyu mtu ako namna gani. So mahali nafika sasa, unakuja kusema sasa, unataka kusema ukweli ama unataka kuwa open na mtu, lazima umekuwa umeshajua mtu vizuri before ukuwe open na mtu. So it is something that takes time. Si kitu inatoka tu ati you just wake up one morning and unasema today I want to be frank with such a person.
So Steve, how well do you know Sheila?
Maybe in a scale of 1 to 5, I can say maybe 3 over 5.
3 out of 5.
Yeah.
And Sheila, in a scale of 1 to 5, how well do you know your boyfriend?
Mi hata nimeacha kumwamini kabisa. So alikuwa anangojea tuanze kukaa na yeye ndo anijue vizuri na ako na mtu, si ndio? Si atakuja tena apate tu mtu mwingine amuoneshe venye yeye ni mzuri, venye yeye akuja amfanyie hivi venye amenifanyia.
Do you know, sometimes it is your best friend, a person that seems to be your best friend that you think you understand better, is the same person that can poison you.
True.
So, because you assumed that this person was my best friend and is too close to me that cannot harm me at any point. But inafika mahali, the same same person ndio nakuja kumaliza because bado haukuwa unamjua vizuri. Wewe unamjua tu kama huyu ni rafiki yangu, unajua tu mtu hivi hivi. Basically ule mwenye unaweza jua na tabia zake zote na vile yako ni mwenye unakaa na yeye na mna spend most of the time pamoja.
Mm-hmm.
Now take it a scenario that unapata pengine mimi niko hapa, niko job, niko wapi, sometimes we take even a month before we meet, tukuje tunapatana after a month. I-
Ngoja, mnakaa even a month before mpatane? A whole month.
Kwake. Hiyo ni kupenda kwake.
Wait, a whole month and you are dating.
Yeah, you, rem you, you remember but hiyo time tulikuwa na anniversary.
Aje sasa?
Hiyo time si tulikuwa tumekaa almost a month plus before to meet. And again I was not within the country at that time. Nika travel tena kurudi tukapatana, nikurudi pia nikaanza kushughulikia mambo zangu za job 1 2 3. So unapata hata ile time tumepatana hatukui na time hata maybe tunaweza kama ni one day ama some two consecutive days, lakini by the time utapata tunaweza kaa the whole day, ikifika jioni mtu ameenda kwake, kila mtu ameenda kwake, so we don't spend much time together. If you look at out of 365 days, if I calculate it well, I think it can't even amount to maybe half of the number of days that we have nini of the total number of days in a year that we have, for the days that we have met so far.
Why?
So in this scenario, you can't say that you know someone well, right? You know the name of the person, but you don't, even if I lie to you and I lie to you that I'm called such a person, you can't be sure. So a person you know, you must know this person deep.
But Steve, let me cut you short.
More so when,
Let me cut you short. Acha nikucut short tu kiasi hapa. Mimi na feel you are playing the victim. Yet she is the victim. She's caught in the middle of all this. Wewe umeoa, then you went ahead kukatia huyu msichana and making her your girlfriend. Then sahi unasema you don't think the right time ilikuwa imefika kukame out clean kumwambia that umeoa. Don't you think that you are playing the victim here and she's the victim actually?
Do you know, before I started dating the Sheila here, I knew Sheila was not virgin, right?
Okay, maybe enda anaweza jibu hiyo.
Yeah.
Meaning she had a girlfriend, before, a boyfriend before, right?
Mhm.
So it means saizi nikitoka nikienda kununua nguo haimaanishi natembea uchi.
So what's your point?
So na mwenye naenda kununua nguo kwake hata niuliza kama mbona umekuja kununua nguo na uko na nguo. So what am I trying to portray here? In the first case, that is the reason why there is no single day. Sometimes there this kind of phrase that says men are naturally polygamous. Okay, there reach a point. It's true, it is only a man that can be a polygamous.
So a woman, mwanamke hawezi na wanaume wengi.
Yeah, do you know in a society, huh? Nikiwa na bibi alafu nipatikane nimeenda kuchukua bibi mwingine ama nimepatana na msichana mwingine, even the elders in our society will say maybe anataka kuongeza bibi mwingine, bibi wa pili, so they will take it normal. Lakini when my wife amepatikana na mwanaume mwingine, watamuita malaya.
But you know, ndio uende uchukue wewe the second wife as you've said, lazima you consult the first wife. Unaget, you just don't do it hivyo tu na kichwa yako, you just don't amua peke yako.
No, that's not
You just have, lazima we include the other party pia.
not everything, not not everything you have to include. You can include the other party, but later.
But including the other party means you respect them and you love them.
Yes. And that love and respect, that isn't why at some point you don't need to include it in the first case.
Why? Because mimi najua kama uni respect, we are going nowhere. If you don't respect me and love me, we are going nowhere. I guess even venye kila mwanamke ana believe, maybe mi ndio niko weird.
Women have their own weaknesses. And at times, almost each and every woman utasikia akisema mimi nataka mwanaume moja na akuwe ni wangu peke yangu. So wakati unataka kumwambia ati nataka kuongeza bibi mwingine, under what circumstance, under what reason? Atakuuliza maswali mingi mpaka hata utashindwa kujibu. Unaona?
Yeah.
Lakini kuna mahali inafikanga kama mwanaume you just play your game, then ikifika mahali sasa vitu zinatokea like in this situation, so sasa it is upon them to decide. Mimi huyu nimempenda na ule nimempenda
Wow.
sababu wako na watoto wangu, so
Na huyu umempendea nini?
huyu nimempe okay, that's another story.
Juu if you have a reason to love your first wife, meaning lazima ukuwe na reason to love your girlfriend. Umesema vizuri.
Si ati nampenda kwa sababu I think I think I married her before akuwe na watoto, so meaning sio mambo ya watoto inafanya nimpende, unaona?
You love her because she have your kids. Okay, what about her? Kweli.
And again, me loving a lady to some point, there's a lot of things tunaangalia, unaona, na tunaangalia vitu mingi, character nini, such kind of things, but character si kitu unaweza amka asubuhi na upatane na mtu umeshajua character yake. So the more unakuwa na yeye, the more unazidi kumjua zaidi.
There are some things that mimi ndo najua yenye nimeshaona kwa huyo msichana, ndio maana inafanya
Umpenda.
nimpende. Apart from that, sometimes you can love a person with no reason. Do you know the reason why?
Niambie.
If you love a person with no reason, then you live to love this person forever.
True.
But if you love a person with a reason, what if that reason is not there? Meaning the love won't be there.
Yeah, I get your point. Sheila, if I may ask you, do you believe in a man being polygamous? You don't?
I don't.
So, what's your point on that? Because it seems like your boyfriend over here.
Mi siwezi endelea kumuentertain. Siwezi.
So, uko ready kumaliza relationship ya one year because he's polygamous?
Of course, yes.
But anasema nakupenda Sheila, come to think of it.
Kwani mi najua ananipendea nini? Si ako na bibi na watoto, afocus huko.
But amesema yeye amekubali is polygamous na anapenda bibi yake sababu ya watoto. Then there is something he saw in you yenye ilimuattract kwako.
Sawa, ita attract wengine.
We?
Unajua ukisema mambo ya kuattract wengine inakaa ni kama au wengine ama huyo mwingine atakuwa na the same features yenye pengine ako nazo inafanya nifanye nini nimpende, which is not true. Maybe ile kitu inafanya nimpende si the same thing inafanya ule mwingine nipende ule mwingine, because people are not the same.
Yeah.
People are different and we can't say people are the same. So by the time hizi vitu zilikuwa zina, okay, I just need to be frank to some point, but kuna mahali inafika mahali hata kama mwanaume unaona vitu zimefika kwa kona, Unaona hapa, so you just have to be open to someone, umwambie mimi niko hivi na hivi na hivi, na unaona mimi pande yangu nimekuchukua hivi na hivi. So unajua, okay, a lady kuna mwingine atakwambia no, mimi maybe to date too, but when it comes to marriage, but sasa I had a plan with the lady.
Okay.
I had a plan with the lady. Maybe sikuwa nimemwonyesha maybe how serious I was.
Before uendelee, so this plan you're talking about, ulikuwa umuoe as the second wife?
Yeah, sure.
No. Siwezi. Siwezi na sitawahi, Steve.
Unless,
Utaki ndoa ama utaki kuwa bibi wa pili?
Siwezi kuwa bibi wa pili. Pia wewe unaweza kubali kuwa bibi wa pili?
Okay, unajua kila mwanamke na nini zake.
Okay, mi siwezi basi.
in this country, you find that if you look at the ratio of men to women, if you say each and every woman should have one man, then where are the other ladies going to? Because,
Ngoja, so you want to do the society a favor by marrying, kupunguza nini ya wanawake juu wako wengi ratio?
Yeah, okay, for,
Or what's your reason kukuwa polygamous?
okay,
What's your reason?
okay. My reason ziko mingi sana because there's so many reasons that can drive a man to be a polygamous. Number one, which is not there, kama mwanamke wa kwanza alikuwa tasa, si ndio? Hiyo itabidi ongeze bibi mwingine.
But you already have a wife mwenye ako na watoto.
Sikiza,
No, na nataka tuende step by step.
ndio maana nimesema ndio maana nimesema if you are keen, nimesema vizuri.
So hiyo toa. Mimi nataka zenye.
Number one, the first reason which is not there, unaona not the case, unaona?
Okay, acha tutumie zenye ziko. Mimi nataka kwa hii ndoa yako, na hii relationship.
Haya, number two, number two, inafika mahali sometimes unapata unajua, okay, it reach a point where unapatanga the more mmekaa na maybe bibi wa kwanza ama vitu kama hiyo, mmezaa watoto, inafika mahali sasa you feel like you're working hard as a man, you are providing, you are doing all this, but inafika mahali the woman maybe you are staying with doesn't give you attention. Maybe all the attention imekuwa diverted to children. Sasa hapo hata wewe mwenyewe una feel like, as much as you feel like as long as you are a man in this house, but at least sometimes you must feel wanted. So isifike mahali sasa unakaa ni kama hii nyumba sasa hii nyumba imebaki ni kama ya mtoto na nini na mama peke yake.
Na mama.
Sasa wewe unakaa ni kama mfanyikazi kwa hii nyumba.
Well, your work is just to provide. Unamuka, unatoka, unaenda shughuli zako, unaleta, una provide in that order. But when it comes to attention, haupati. Unajua wazo, unajua when it comes to intimacy, it involves a lot of things. Na it is for both party.
Sure.
Yeah. Meaning, lazima ikuwe, you cannot force.
Yeah, lazima it's just
You cannot force. More so for a woman, you cannot force. Because hata mwanamke ile afike kwa ile kiwango yenye nafika mahali sasa you can have that intimacy. Lazima ikuwe at least there's some kind of harassment and whatever. Lakini sasa unajua mwanaume yeye bora tu ameona tu nini saa zingine na bora tu yeye anaweza kuwa kwa muda haraka sana. Si kama mwanamke.
Ah, umesema wewe you ready to take her in as your second wife. So just a simple question. Does your first wife know that you are polygamous?
Okay.
Like, mshai have that conversation and does she agree to it?
She doesn't know. Sometimes she doesn't need to agree in the first case, but she will just have to agree.
But ndani ya watu wawili, come on, you can't be that selfish.
Yes.
Lazima pia yeye ahusishwe, usikie her thought about it.
Hakuna siku mwanamke atawahi kubali, hata wale unapata wako polygamous wote. Hakuna siku mwanamke atawahi kubali ambaye mwanaume ama bwana yake ende ulete bibi mwingine tukue wawili.
Kuna wenye wanakubali huku nje, guy, kuna watu huku nje wanakubali by the way.
Only few.
They have the conversations.
Only few.
But
Na ukipata mtu anakubali, meaning there is something.
Ni sawa, but hata kama hatakubali, kuna hiyo at least bring the topic.
Yenye
At least you said it. Wewe hutaki, but at least I told you and this is what I want.
It is only that this thing broke.
Ushaitajia bibi yako? This whole Hujamtajia?
Bado this thing ile kitu unajua hii kitu ilitokea, okay, hii kitu ilitokea prematurely. I can say that.
By prematurely unamaanisha?
Hizi vitu zilitokea prematurely because wakati hizi vitu zilianza I didn't expect that itafika mahali kama hii at this moment.
So haujakuwa polygamous all along, like ni kitu umejikuta.
But kama ningekuwa polygamy meaning hivyo saizi hata singekuwa na huyo bibi moja na huyo mrembo wangu hapa.
Ndio nauliza.
Ningekuwa saizi niko na kama wengine watatu nimeweka nyumbani. Ndio sasa ukweli niko kwa polygamy nini?
Ah, it's okay, na mimi nakuelewa. So mi swali yangu hadi ni ulikuja kurealize you can be polygamous after umepatana na huyu msichana ama ni kitu yenye umeishi kufikiria now you are putting it into action?
Have been thinking of it.
Before uoe ama hata after umeoa? Ah, after umeoa.
After.
After umeoa. After umepatana na Sheila.
Before.
Before patana na Sheila.
Yeah.
So before patana na Sheila, was there another girlfriend?
No.
Meaning after umeona Sheila uliona she can be a good second wife.
Basically, after we have shared a lot, yeah? Yeah.
We have shared a lot. Uliniambia uko na bibi. Uliniambia unataka bibi wa pili.
That is the reason why I said this story broke out prematurely.
Okay, at this point, I think Sheila, sasa she has the upper hand, I'm sure. Because as for me, I believe she's the victim.
Kwangu umefail.
So Sheila, I will give you this time. Talk to your boyfriend and maybe see if you can come to an agreement. I don't know. You told me unataka kupatana na yeye umuulize questions, you question him, ujue the way forward. So I will just excuse you for some few minutes. Uongee naye.
Sasa mimi nitaongea naye nini?
See, you called me kuniambia unataka clarify out things. Here he is. So nitakuwa tu hapa kando.
Sawa we Steve umesema uko na bibi, uko na hadi watoto. So mi sioni haja ya kushinda na kuentertain by the way.
Sasa wewe unataka tufanye because
It's my time to walk out now.
okay, why should you walk out? Because mimi
Mimi siwezi kubali kuwa bibi wa pili first of all. Mara ya kwanza pia ulidanganya hukuniambia uko na bibi ama watoto, sawa?
so kukuwa bibi wa pili ama kukudanganya, okay, unadhani ningekuambia ukweli wakati ungenikubali?
Nilikuwa nakuelewa, sawa? Hata wewe unajua, nilikuwa nakuelewa vizuri sana. Sasa lakini umeongeza uongo ingine mingi ikakuja hadi ikafika mahali imefika. Me I can't.
Lakini unafikiria ningekuambia ukweli hiyo wakati ikianza, Ungekubali?
Tungeongea tu vizuri na tukubaliane, kama ni kukataa nikatae, kama ni kukubali nikubali.
Okay, number one, I know most ladies mara mingi ukiambia ukweli hawapendangi ukweli.
Sa mi si hao most ladies.
Na saa zingine ukisema uongo kidogo alafu ongeza na ukweli kidogo, sasa ndio vitu zinakuja zinakuwa nini kidogo. But in the first, but without lying to you, mimi nakupenda, si ati sikupendi.
Oh.
And I can give you the same treatment fairly, fairly, bila ubaguzi hata kidogo. And even that presence of me that you have been fighting for, that you want to feel the presence and whatever, I think it is now high time that you should be getting it.
Fanya hivyo kwa watoto.
Okay, Steve, what about your wife? Yeye ako ready kukua na mke mwenza?
So we have not have any kind of conversation with her. So
And what if she disagrees?
you know, siwezi kataa mind ya mtu. Everyone has got right to say anything and to express himself or herself. So whatever you will think of or whatever you will express from your mind, that is what we'll use. Basically, I will just try my level best as a man to convince her as well. Akikataa pia ni sawa.
Bibi akikataa.
Akikataa, I'll convince her.
Na akikataa. Kuza anaweza kataa.
Akikataa, okay, me, I love both the two ladies. Sometimes we say that you cannot use one stone to hunt two birds at the same time. But sometimes you can use the same stone to hunt two birds and kill them both.
Don't you think you're being selfish here?
Not being selfish.
Greedy.
No.
The right word basi ni gani?
I'm just fair. Because when it comes to treatment, I have to treat them fairly, equally.
But what if they're not comfortable? Because Sheila anasema yeye hata hataki ungemwambia from the word go.
If you change a place, basically, utata saizi utoke hapo uende place ingine, in the first case you'll feel uncomfortable. With the time you adapt with it, then
But hii this is not just anything. Hii ni unaambiwa kuna mtu mwingine, wewe uko tu hapo chini.
Now at least that you know, kitu yenye sasa hujui, sasa ndio ungekuwa sasa unajua ile imefika mahali sasa you know, and we can't judge it too fast, okay? Because okay, I think Sheila also we must give her time to think about it.
Mhm.
Yeah, we cannot ambush her at this moment. Umwambie unafikiria nini? Unajua saizi hata mimi ukiniambia nafikiria nini, hata mimi naweza fikiria anything. Lakini nikikuwa na ile time yangu maybe kidogo kidogo nyuma kidogo nifikirie polepole, maybe naweza fikiria kitu ingine. Now I can now start think soberly. Unaona? Unajua Sheila najua amekasirika, najua amekasirika sana, na hata mimi sijafurahi.
Wewe mbona hujafurahi na ume nini? Inaitangwa aje? Kushinda lottery. Uko na wawili bana.
Okay, sijafurahi kwa sababu sipendangi drama sana. Sasa hizi drama mahali zilifika mpaka drama zikatokea, watu wamepigana, hata mimi karibu jana wanilime.
Eh, but bibi yako hatari. Anaitwa Anna, Ann.
Yes, hata mimi karibu wanilime mangumi hapo.
Na umemwacha wapi?
Nilitoka kitambo sana, so nilimwacha tu kwa nyumba.
To our wife by the way, Anna. She mentioned something but I think I'm not in the right place to talk about it sahi. Maybe kama atakuja, though I called her, akaniambia atajua. But this, she was supposed to be here. But sasa since Sheila alikuwa ameniomba anataka kupatana na wewe peke yako, I respected that. So pengine Anna atakuja baadaye. Na akikuja I have some questions to ask her. Of which pia alikuwa ananiuliza what with the cameras, what is happening? Nikamexplainia when Sheila approached me aliniambia it's okay we can record. She was okay with that. So nikamwambia pia yeye kama hayuko comfortable with us recording the whole thing, anaweza tuambia and we can achana na cameras, we solve it behind the cameras. But akaniambia kama Sheila ndiye alisema basi it's okay.
She respects whatever she said. Though but then she was hurt. Aliniambia whatever is happening, she's not comfortable with it. Being that pia na breastfeed, stress pia zinaweza hadi kata maziwa. So,
Hakuna mtu ako comfortable nayo by the way. Hakuna. Labda yako comfortable nayo.
okay, Sheila, what do you want? Wewe, you as a person, you as Sheila, girlfriend ya Steve, what do you want?
Mimi kama Steve anataka tuendelee naye. Sasa labda achane na huyo mwingine.
Wow. So like you want Anna to go.
Kama inawezekana.
Is it possible?
At this juncture, saizi siwezi sema it is possible.
Si kitu ya kufikiria Steve. Unafikiria nini ati yeye?
If I say it is possible, then I might be lying. Sitaki kudanganya. Sababu hiyo kudanganya saizi nimeshadanganya ya kutosha.
Na mbona ulikuwa unadanganya?
Because I loved you, so I didn't want to get hurt in the first point.
Sasa ndo ucheze na feelings zangu. Yaani nikakutrust for a year.
But I know, I can't play.
Mwisho uko na bibi hadi watoto.
Okay, uje play with someone's feelings is very expensive.
Eh, sababu umeplay na zangu already.
Because hata mi singependa hivyo. Na I wanted to approach you the right way, but suddenly things broke out.
The right way na first from the word go ulinidanganya.
Sikudanganya.
Ungeniambia ukweli yote by the way.
There was a reason na
Ama mtu anafanyanga aje?
Yeah, you're right.
kulikuwa na sababu.
Sababu gani?
Kulikuwa na sababu singeweza kukuambia hiyo kitu at the beginning.
Nini hatushiangi na wewe?
Na hata ndio maana nimekuambia na nimesema, I'm still repeating. Nimesema hii kitu ime broke out prematurely because it was not that time that I was expecting that hii tungekuja kudiscuss hii kitu wakati. I knew we'll have now that year time tutakuwa maybe we need something like that. Then I now open up to you and tell you now maybe this is what is going on. I have this, this, and this. So, and I know you know how much I love you and everything. So I think now, at that point now, you give me your mind, you tell me what you are thinking of, maybe your thought. Then after that, tunaweza fikiria kitu nini, tunaweza na way forward. Lakini sasa
Nilikupea hiyo mind ukaichezea Steve.
lakini okay, the only problem is taking things so lightly. Unachukua kitu kijuujuu saa alafu you want to you make decision once.
Okay, sawa, ningekosa kuchukulia kijuujuu.
You can't make decision once.
Sawa, usikie sahi pia mi niko na mwanaume mahali. Ungechukulia tu chini chini, si ndio?
But
Ah, kuna cha but ungechukulia chini chini.
women can't be polygamous how?
Huwezi jitetea na hiyo by the way.
I, number two, okay, you know, for a woman to love someone, meaning hisia zake zote ako kwa huyo jamaa, si ndio?
She's the victim here.
Anampenda zaidi na roho. Lakini mwanaume anaweza lala na mtu lakini akose kufanya nini? Akose kumpenda. Lakini mwanamke ile alale na mtu meaning anapenda huyo jamaa unless ni prostitute.
Steve, okay, mimi nafeel unajitetea sana. Sheila, now nakupa hii chance you say your last words, what you want and the decision that you are going to make. Because tutashinda hapa back and forth akijitetea.
Kama ako ready, kama ako sure anataka Sheila, either aache Hana ama achague tu huyo Hana. Nothing else.
So you want him, you still love him.
Of course. Wani wancheza ushai date wewe?
So in short, akichoose you over Anna, meaning utakuwa umemsamea and everything and things will go back to normal.
Hivyo na tuendelea na life. Eh.
Umesikia?
Sasa maamuzi ni yako. I'm out of this by the way.
So I think we need to give her time pia. Najua bado amekasirika.
Should we give you time? You need time, you go, you think about it.
I think tumpe tu time, Tusimwambush sana. Yes, we don't need to ambush her.
Time ya kudu. Si mimi nimempatia tu kazi kidogo.
So,
Kama ni mimi ni mimi, kama ni Ana chague Ana.
and don't you think that whatever you've told him, it's maybe a hard decision for him? Because he said that he's polygamous. So maybe unaweza mpea time, afikirie what he want then.
Mbona ya kuniambia kitambo ndo sasa mi nifikirie hiyo kitu.
So I think Sheila, wewe sasa ndio you have the last say. What do you tell your person?
Last time si nishamwambia.
Na feel urudie.
Nishamwambia. Nimemwambia kama anaona ni Hana, acha akuwe Hana. Kama anaona ni mimi ni mimi, sawa? Na siko ready kumlose.
Unataka aje? Sheila, what do you want? You as a person.
Siko ready kumlose.
Acha tusiingize Anna kwa hii mix yote. You as a person, what do you want?
Okay, I'm not ready kumlose.
Meaning you still love him.
Of course, yes. Na kama yani Steve,
Tell him, mwambie, mwambie. Talk to him directly ako hapa.
Steve, ama unataka ni kulose?
Even me, I don't want to lose you. Ndio maana nimekupenda na nimewapenda. Sasa hivi naweza kuambia nimewapenda wote.
Na unatupenda na sasa aje unataka nikuwe bibi wa pili? Sasa mi nikuwe bibi wa pili?
So
Steve, wewe unajifikiria chenye unaongea ama unaongea tu?
is it a harm?
Siwezi kuwa bibi wa pili. Sawa? Na siko ready kukulose. Sawa?
I'm not ready to lose you as well.
Na sasa mbona unashinda unanizungusha zungusha?
Sasa si nataka nikupee time at least ufikirie.
Time so kitu naongea ndo usikizi.
Nakusikiza lakini najua you are high.
Wait.
Sasa nikuwe low, si ndio? Nirudi chini sasa ndo unisikize ama?
Tumeelewana. Mimi vitu vile nimekwambia, I love you both.
Hey, mimi sasa na mwanamke mwingine. Steve, jifikirie kwanza na unitafute fully.
Shit. We? Steve. Sasa hapo ndo penye sasa itabidi. Okay, when you are thinking about being a polygamous, I think I'm sure you are ready for such a day. I'm sure.
Yes, I was ready for it. I was ready for it basically, but I knew that there is a way that I wanted to bring the issue in. So it's not that the issue broke out prematurely, just the way I keep saying. So I just need to find a way on how to handle this. But I'm not ready to lose both of them.
Oh, wow. I guess that would be the hardest decision we'll ever make because Sheila ataki Anna. About Anna, we don't know because bado sijaongea naye, but I'm sure when she comes, I will hear her side of the story.
Yeah.
But then this ball is in your hands. I will leave you to it, right? Well guys, Sheila amejama ametoka, yeye amesema anataka kukua kwa hiyo ndoa peke yake. It's up to Steve kujua venye atadeal na Anna. In the meantime, msiende mbali, tunangoja Anna akuje then tujue the way forward.